Sasa mbali ya Warioba ambao tutarudi tena baadaye, habari nyingine katika magazeti ya leo,
Ndio. Mm. Eh.
Ndio.
matatani kwa madai ya jaribio la kuteka mfanyabiashara Tarimo. Gazeti la Nipashe limeandika,
Mm.
Mhm.
Mwananchi linasema polisi ilivyonasa wadaiwa wa utekaji.
Twende kidogo.
Mm.
Hebu donoa donoa
Donoa,
Watu donoe
donoa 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 vipengele.
donoa. Eh, alafu
Ni kina nani? Wangapi?
Sasa ukiangalia na
tukupe maoni ya wadau.
Ya wadau.
wadau mnipe
Tukupe maoni ya wadau. Koa tu koa.
nakoa vizuri. Ukiangalia gazeti la Mwananchi leo linaandika linaonyesha hapa miongoni mwa watuhumiwa wanane wanaodaiwa kushiriki katika tukio la kutaka kumteka mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha Deogratius Tarimo lililotokea eneo la Kiluvya, Dar es Salaam Novemba 11 wakiwa chini ya ulinzi kituo kikuu cha polisi.
Mm.
Kozi wametajwa nane hapa, japo katika ile video mwenyewe mliwaona watatu.
Wataje.
Mhm.
Yaani huyu bwana kumbe siku ya kumteka Tarimo fulana hii kakamata tena ile ile.
Ah, yupo huyo.
Huyu hii macho
Au macho yangu mimi.
Sasa mbona chumvi?
Ngoja nimulike na tochi.
Mbona watu wanasema bwana
Ngoja kwanza, ngoja Musa, ngoja Musa, ngoja Musa.
Ngoja taratibu. Yuko wapi?
Hebu angalia
Yuko wapi?
Hii ni siku ya tukio.
Eh.
eh.
t-shirt hii aliyovaa siku ya tukio.
Ndio kaja
Eh.
Huyo hapa.
huyu.
Huyu hapa hii ya brown
Ya Brownie.
Si ndio mwenye kapelo yule?
Iko wapi?
ndio mwe kapelo.
Ah, eh.
Yaani
Ile ile.
Ile t-shirt
na moja tu.
Inawezekana.
Okay.
inawezekana labda ndio t-shirt yake anaipendwa.
Pendwa.
Au anazo nyingi.
Unajua
Au anazo nyingi.
Au nazo nyingi.
Za aina moja.
au anazo za style hii.
Anazo nyingi.
Ndio simuona mwenye kapelo huko.
Umeona kwenye kapelo, umeona?
Umeona?
Eh.
Brown brown hapa ina kama maandishi fulani hapa.
Brown brown. Yaani siku anafanya tukio amevaa brown,
Meupe hivi.
Eh.
siku anadakwa kavaa brown.
Kapiga brown.
Safi.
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 Au
Yaani kuonyesha kama ndio mimi. Ndio ni mimi.
Kuonyesha ni yeye.
Sasa anamuonyesha nani?
Anawaambia wenyewe wamkamata.
Anawaambia nyinyi ambao
inawezekana pia ni coincidence. Inawezekana pia ni coincidence.
Sasa utekaji Kiluvya. Pichani watu waliojitambulisha askari wakimkokota huyo mfanyabiashara Tarimo wanaonekana hapa kwenye hoteli ya Rovens Peck iliyopo Kiluvya wakimpeleka kwenye gari aina ya Toyota Raum. 60 ni dakika ambazo watekaji walitumia wakati wakijaribu kumteka Tarimo ambaye muda wote alikuwa akipiga kelele za kuomba msaada.
Dakika 60. 1 hour.
Aisee jamaa mwanamume.
1 hour.
Mimi ningefleti aisee.
Wanawa.
Yaani ningechoka.
Ah, yaani ni mapema sana.
Maana pale unajua pale unachoka sababu sio tu kama unachoka, yaani nini? Unatumia energy nyingi sana.
Ndio.
Yaani ile adrenaline rush.
Sasa walichoka hawa polisi bandia ndio
Unatumia
Walichemsha.
walichoka.
Yaani hawa bandia ndio walitepeta yani.
Eba.
Tarimo yeye choka jilegeza tu. Wananiua! Wananiua!
Alafu Tarimo alisema,
Wanahangaika na mwili wa Tarimo wote huo.
Tarimo ndio.
na Tarimo alisema, anasema sio tu mwili, kumbe kama kuna mtu alisema siku hiyo bana huyu anaonekana ana upepo huyu.
Tarimo liko vizuri.
Ana upepo kweli.
Lina upepo wa kutosha kwa sababu kwa dakika hizo lazima
Mtu wa kujifua.
yupo fiti.
angezimia.
Yaani mtu fiti.
Angezima tu.
Nilisikia mahojiano yake akasema mimi kiukweli
Niko fiti.
Na kutafutaga upepo.
najituma.
Ah.
Akawa na upepo mwingi.
Wazungu wanasema ana workout.
Yaani kibonge mwepesi.
Ndio. Sasa mbali ya kuwakamata hawa pia wameikamata ile Toyota Raum ambayo ilitumika wakati wa tukio hilo,
Ile tunayo. Tunayo.
Eh.
wanayo na watuhumiwa hao ni Bato Bahati Tweve huyo baba.
Na ukiangalia eh. Eh.
Sasa Tweve huyu ukitaka kuzijua habari zake.
Bondia. Tweve huyo.
Kwa nyepe nyepe. Mtafute mzee Harrison Mwakyembe.
Tweve. Sasa huyu ni bondia huyu.
Eh.
Bato Bahati Tweve bondia miaka 32 mkazi wa Kimara Bonyokwa, Dar es Salaam, na Songwe Mbozi.
Umenielewa sasa?
Umeona? Na Songwe Mbozi. Yusuf Abdallah naye miaka 32 mkazi wa Mbingu Mlimba Morogoro. Frederick Juma umri miaka 31 mkazi wa Kibamba. Nelson Elmusa maarufu kama Msela dereva taxi wa miaka 24 huyo mkazi wa Mbezi Luguruni, na Benki Daniel Mwakalebela
Yanki kweli.
Umeona?
maarufu kama Tol huyo baba mwenye miaka 40 mkazi wa Mbezi Makabe na Kyela Ipanda.
Eh.
Sio, unanielewa?
Sasa wanaendelea kutajwa Kimara nini?
Angalia hiyo Kimara, Kyela, Mbozi.
Wengine ni Thomas Ephraim Mwakagile maarufu kama Baba Mage. Baba Mage huyo baba.
Basi subiri, simama hapo kwa Baba Mage hapo.
Umeona wamejiamua hao.
Baba Mage huyo baba.
Simama kwa Baba Mage hapo.
Baba Mage tulia.
Ngoja tunarudi hapo.
Yaani walikupiga mpaka nyumbani hao.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo.
Wewe
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.